Yes, bana, wanasema nyota njema huonekana mapema. NBC Premier League, Young Africans mchezo wao wa pili katika maandalizi ya msimu wakishinda bao 1-0 dhidi ya TS Galaxy ya nchini Afrika Kusini baada ya mchezo uliopita kupoteza kwa Augsburg ya Ujerumani goli 2-1, lakini walionyesha kitu kikubwa. Wilson ORUMA anasema NBC Premier League 2024 top scorer Prince Mpumelelo Dube aliyefunga bao lake la kwanza akiwa na Young Africans, aliyefunga bao lake la kwanza akiwa pre-season, ikiwa ni taa na safari njema ambayo ameianza akiwa na Young Africans, na huu ni mchezo wake wa pili ambao amecheza akiwa na Young Africans, japo hajapata dakika 90 ambazo ziko fulu. Alifunga bao kupitia mguu wake wa kupandia kitandani, left foot, na engo ambayo sio rahisi kuweka mpira kambani, kitu ambacho nimeona kwa Prince Mpumelelo Dube. Dube bado anaweza pia kuwa na nidhamu ya kusimama katikati, ingawa na uwezo mkubwa wa kuinfluence mchezo kwenye maeneo mengi kiwanjani, kushoto, kulia na kushuka chini. Hiki ni kitu ambacho ni kama kilikuwa kinakosekana kwenye game yake wakati anaitumikia Azam FC. Je, ni namna Miguel Angel Gamondi anataka acheze more central au ni kitu tu kimetokea by the way? Ngoja tuone, yupo na kocha bora zaidi. Swali lingine ambalo ni common sana kwa Prince Mpumelelo Dube ni availability yake. Can he stay fit msimu mzima? Potential ya kuwa top scorer ni kubwa sana. Amepokea assist kutoka kwa assist master Stephen Aziz Ki na akaitumia vyema. Kumbuka wakati msimu unamalizika, Aziz Ki alisema Prince Mpumelelo Dube anakuja Young Africans, mimi kazi yangu itakuwa ni kutoa assist pekee na wao kuweka mpira kambani. Na hatimaye hiyo ndoto imeanza kutimia mapema kabisa wakiwa pre-season na wameanza kufanya maangamizi. Hii Young Africans, ukirejea kwenye mchezo ambao amecheza dhidi ya TS Galaxy Afrika Kusini, kipindi cha kwanza wachezaji wote walioanza kikosi cha kwanza ni wachezaji wazawa, na utaona Young Africans namna ambavyo walistruggle kupambana vilivyo kuweza kuitoka ngome ya kati ya kiungo cha TS Galaxy, lakini na hata kutoka nyuma kuvusha mpira kwenda mbele walikuwa wana struggle kweli kweli. Lakini tazama, baada ya kocha Miguel Gamondi kufanya sabo kipindi cha pili na kuingiza wachezaji wapya ambao kwenye kikosi cha pili ambacho kiliingia kilikuwa na wachezaji watatu pekee wazawa ambao ni mabeki wawili Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Abdul Bacca, lakini pia na Nixon Kibabage. Wachezaji wengine wote ni wa nje, kwa maana Young Africans ilibadilika na ndipo watu walianza kusafa TS Galaxy. Mwisho wa siku wakajikuta wakipoteza mchezo huo kwa bao 1-0. Je, Young Africans hii inahitaji zaidi top top class players, na kina Prince Mpumelelo Dube wanakwenda kuinufaisha Young Africans kwa msimu 2024 2025 2025. Kama akifanikiwa kuwa fiti msimu mzima, potential kuwa top scorer ni kubwa mno kwake.